Hello, mambo vipi? Yes, karibu tuendelee na somo letu la Sketchware. Na leo nilisema tutajifunza kitu kinaitwa drawer. Maana yake ni kwamba leo tutajifunza kuhusu hii sehemu. Unaona hii sehemu hapo? Tunajifunza namna gani tunaweza kuweka hii sehemu. Umeona, unaona hizi mistari mitatu hapa juu, na ukibonyeza hapa utaona inatokea hili eneo hapa. Sasa leo tutajifunza namna ya kutengeneza hichi kitu kinachoitwa drawer. Sasa moja kwa moja utaingia na Sketchware yako. Utaingia na Sketchware yako. Kisha ingia na Sketchware, utaingia kwenye project yako. Kisha ingia kwenye project. Sasa kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, pia share, washirikishe wenzako. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, hii si ndio page yetu ya kwanza, na ndio tunataka zile button tatu zikae hapa. Kwa hiyo wewe utaingia hapa. Kisha ingia hapa, utakuja, utaingia hapa, utabonyeza hapa. Umeona hapa? Utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, utakuja, utabonyeza hapa. Umeona hichi kitu? Ndio tunachotaka kukiweka, kinaitwa drawer. Kwa hiyo utaona kinakuwa hivi namna hii hapa. Kwa hiyo hapa utabonyeza save. Ukishabonyeza save, utarudi utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utaona imerudi hapa mwanzo. Kwa hiyo hapo tushaiweka. Sasa tunaanza kupanga zile linear kama hapa palivyo, kama palivyo hapa. Umeona? Kwa hiyo tutaanza kupanga hivi. Sitopanga nyingi, nitapanga tu chache kwa ajili muda usiende muda mwingi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hapa nilikuwa nimetoka pale. Kwa hiyo utaingia hapa siku save. Kwa hiyo nilivyotoka ndio maana imetoka. Kwa hiyo inatakiwa unakuwa una save hiyo. Sasa hiyo kitu unaipata wapi? Utakuja hapa, utabonyeza hapa kwenye hii alama hapa. Ukishabonyeza utakuja hapa kwenye custom view. Utaona hichi hapa kitu kimeandikwa drawer main. Maana yake hichi kitu kinajiweka chenyewe ukishaweka tu katika dude papa. Yes. Kwa hiyo patatokea hivi. Kwa hiyo hapa ndo tuna seti sasa hizo nani zetu, hizo line zetu. Kwa hiyo tutaweka vertical line, utachukua vertical line hii hapa. Lakini kama unajua labda zile hizo list unazotaka kuzipanga hapa ni nyingi kuliko hii screen, tumia hii nani vertical, hii scroll vertical, ili ziwe zinaweza wa kuscroll hivi kupanda juu ili isikusumbue. Sasa mimi nitatumia tu hii linear vertical kwa sababu naweka na siweke list nyingi, naweka tu list kama tatu tu hivi kwa ajili ya kukuelekeza hapo. Kwa hiyo utaweka hivi, utaiona nimeweka image parent. Alafu utachukua nyingine, utaiweka hapo, alafu hii utaiweka hivi. Nadhani hivi jinsi ya kuweka hivi nishaelekeza, kila mtu anaelewa sasa hivi. Alafu hii linear ya chini namba 1 hii tuitolee hizi padding. Zile sifuri pote, zile sifuri hivi ili image pote. Baada ya hapo utaweka image, utaweka image. Umeona? Baada ya kuweka image utachukua labda tuseme text view, utachukua labda text view hii, alafu niweke chini yake hapa. Umeona? Sasa hii linear utaiweka hivi. Umeona? Baada ya hapo sasa hii linear utasema gravity iwe center, horizontal center, vertical. Kwa hiyo image na nani utaona imekaa sawa. Sasa hapa ndo naweza kusema labda hii ni app name labda MKUYU TV. Umeona? Haya. Baada ya hapo utaweka image. Sasa utaona image inakuwa kubwa. Utaweka image, utaipunguza, utaiwekea 60. Utaiweka 60. Lakini utaona image, unaona hichi kitu hapa, image kama vile ile M haionekani vizuri. Kwa hiyo utaingia hapa, nishaelekeza hapa kwenye scale type, alafu nitaweka hapa fit center, hapa fit center. Kwa hiyo utaiona imeenea vizuri. Kwa hiyo hapo sasa utakuja utachukua linear, chukua linear horizontal, utaiweka hapo ya kwanza, utaiweka hapo ya pili, utaiweka hapo ya tatu, utaiweka hapo ya nne, utaiweka hapa ya tano. Haya. Sasa hizi linear haitakiwi ziwe horizontal. Yes, ni horizontal. Yes. Hapa utachukua labda unaweka image hapa hivi. Umeona? Unaweka image hivi. Umeona?
Unaweka image hivi, unaweka image hivi, unaweka image hivi. Alafu unachukua text view utaweka hapo, unachukua text view utaweka hapo, text view utaweka, text view utaweka, text view utaweka. Alafu hizi utaziwekea nani, gravity center horizontal, utaona imekaa center, utaweka center vertical hapa ili zikae sawa. Unaona hapa imekaa sawa, tofauti na hii hapa. Kwa na hii utaipa hivyo hivyo, utaipa gravity center vertical, na hii center vertical, na hii center vertical, na hii center vertical. Kwa utaona inakuwa imekaa kiunyama zaidi. Sasa hapa tutapaita labda text itasema labda home, home. Umeona hapa utasema labda share, umeona, au unaweza kusema labda dashboard, umeona, share, umeona, about, labda hapa kutuhusu, umeona, alafu hapa labda info, umeona. Ukishaweka hivi sasa, nimeshaelekeza namna ya kuweka font, kuweka nani, kuziweka labda ziwe bold. Sijafundisha font, lakini unaweza kutumia text size, umeona, ukaweka labda 14, unaona inaongezeka. Yes, kwa unaweza kutumia hivyo. Kwa mimi nitaacha hivyo hivyo kwanza, sababu nakuelekeza hivyo, vingine nishakuelekeza, utaje uta nani text size nani style, labda naweka hivi bold, unaona maandishi yanakuwa yamekoza. Yes, kwa unaweza kufanya hivyo pote. Hapo mbele tutakuja kujifunza kuweka nani font, nani zile font. Sasa baada hapo hizi linear hizi nataka uzipe ID. Nataka uzipe ID. Kwa sababu gani nazipa ID? Utakuja kuona huko mbele. Hapa utaita info. Nazipa ID kwa sababu hizi linear ndo zinakuwa kama vile button hizi linear hizi. Kwa kule tutazidefine hizi linear. Umeona kwamba linear fulani inapobonyezwa. Umeona? Hii linear ni about. Utaandika hapo about, share, utaipa hivi share, hii dashboard, dashboard, hii hapa home, home, namna hiyo. Sasa image nishaelekeza jinsi ya kupata hizi icon za kuweka hapo. Utakuja hapo, kuna hivi alama vitatu hapa juu, utakuja kwenye image, utakuja hapo kwenye download. Shafika hapa unachagua saa image za kuchukua. Mimi napendaga kuchukua hapa kwenye gray. Hapa kwenye gray zinasaidia hata ukibadilisha nani zile wanaita nani theme, hizi nani hizi icon zinajibadili rangi zenyewe. Kwa hiyo mimi nitachukua, utafuta mfano, utachukua pale, unaona kuna dashboard, kuna home, kuna info. Kwa hiyo utachukua hii ya kwanza. Utakuja utachukua nyingine labda ya home. Hizi ni mfano tu, hii ya mfano tunaichukua kwa ajili ya mfano, lakini ipo ukiangalia vizuri huko chini ipo icon yenyewe ya home. Unaona? Alafu utakuja utaangalia share. Tufanye hii ya dashboard. Kwa hizi linear ukiangalia vizuri zipo zote huko. Kwa hiyo hizi nani image, kwa mimi nilikuwa sijazichukua, kwa hiyo itabidi nitumie yoyote tu. Video sio ndefu sana, lakini icon zote zipo humu, japokuwa unaweza kutumia icon za kwako binafsi. Na download kama nilivyoelekeza mwanzo kule. Nitumia hii kama share. Tuchukue kwanza hii, tutumie kama share. Kwa hapa zipo 1, 2, 3, 4, tuchukue ya 5. Tuchukue Ya tano. Huko tena ipita hapa hapa. Naona share hii hapa. Na nilipita hapa hapa. Kwa hiyo icon zote zipo ukiangalia vizuri. Kwa hiyo mimi acha tu nichukue tu na hii. Sipoteze muda. Sipoteze muda sana. Kwa hapo zimeshaenea. Kwa hiyo nilikuelekeza namna ya kuweka nani icon, mfano unaweza ukachukua icon zako ukaweka, mfano mimi kuna hizi icon tayari zipo hapa. Hizi za kwangu mwenyewe unaona hizo nilizokuwa natafuta huko. Zote tayari ninazo huko, kuna share nini zote zipo. Kwa hiyo nakuelekezea hizi za kwenye Sketchware zenyewe. Kwa hiyo hapo utakuja utabadili, mfano hapo kwenye home utaweka hivi. Umeona? Kuna dashboard. Kuna dashboard utabadili icon, mfano dashboard tuweke labda hii. Kuna share utaweka hivi. Kwenye about utaweka hivi. Kwenye info, na info ndio ikuandika hiyo hiyo. Kwa hiyo utaweka hivi. Haya. Tuseme ndio info. Kwa utaona zimekaa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya hapo utarudi, utakuja hapo kwenye view. Kisha kuja kwenye view utabonyeza hapa main. Kisha bonyeza hapo, utakuja hapa kwenye on create, hapa kwenye event. Kwenye event utaingia hapa, unaona hapo ameandika drawer hapo. Kisha ingia hapo, hapa ndo unaanza sasa kuzipanga. Kwa hiyo utabonyeza hii alama kujumlisha hapa, utaona zinakuja hivyo. Sasa hapa utaona zinakuja hizi linear. Wewe tafuta linear ambazo uliziandika ID. Umeona? Kama nilivyokuambia, linear tulizoziandika ID utaziona hizi hapa. Tulianza na home. Sasa hapa kwenye home utaona zinakuja tatu tatu hivi, dashboard tatu, home tatu. Kwa hiyo tafuta tu kwenye on click. Hii hapa unaona ni long click. Hii hapa linear on touch, hii on click. Kwa hiyo utakuwa unabonyeza on click hapa. Hapa on click. Share hapa on click, about on click. Unaona? Info. Baada ya hapo tayari zimeenea tano. Unaona 1 2 3 4 5, zipo tano. Kwa hiyo utabonyeza add. Kwa hiyo utaziona zimekuja hapa. Sasa hapa ndo unaanza kuzidefine, labda home, mtu akija akabonyeza hii home kitu gani kitokee. Umeona? Akibonyeza labda share. Sasa hapa labda tuseme kwenye share, mtu akibonyeza anataka kitu gani kitokee. Hapa kwenye dashboard mtu akibonyeza anataka kitu gani kitokee. Umeona hivyo. Kwa hiyo hapa ndo unakuja kuseti hapo. Kwa hiyo tuanze na hapo kwenye home. Mfano nishaelekeza kwenye button namna ya kuseti button. Sasa na hapa hamna tofauti na button. Kama unavyoona ni kwenye on click. Umeona kwenye button hivi hivi kwamba on click unataka kitu gani kitokee, ndio una seti hapa kwamba imebonyezwa hii button. Umeona, ambayo ni ile linear tumeipa ID ya home. Sasa unataka kitu gani kitokee, hapa ndio una set. Sasa mimi sitopoteza muda, kwa hiyo mimi nitaweka nani, mfano nitaweka tu ka ujumbe hapa, nitaweka labda home. Unaona, kwa nitaandika hivi, weka hivi home. Sasa kumbuka kwa hapa hii linear unapokuwa unaibonyeza namna hii, unaona mfano nikibonyeza hapa hapa, utaona kuna kama rangi fulani inatokea na kupotea. Sasa hicho kitu tutajifunza mbeleni. Hicho kitu kinaitwa animation, unaona. Lakini sasa sisi tutumie labda tutumie view, tutumie nini? Tutumie color. Labda unapobonyeza unataka kitu gani kitokee, labda tuweke color. Umeona, mtu anapobonyeza color ibadilike. Umeona, ambayo ni set background color hii hapa. Kwa hiyo utaiweka hapa. Umeona? Utaiangalia hapa, ukija hautoiona. Umeona? Ndio maana nikakwambia usione kalili kuja kubonyeza hapa. Umeona? Lakini hapa tutatumia nini? Ile linear ya mtu akibonyeza kitu gani itokee. Unakuja kwenye variable, utashuka chini huko, utaziona hizi linear. Umeona hizi nani block, unakuta zimeandikwa drawer, alafu utakuta na ID zake hapa. Sasa sisi natafuta ID yenye jina hili la home. Kwa hiyo utaiona hii hapa. Hii hapa home ndio utaiweka hapa. Umeona? Unataka color badilike, background color, unaweka labda hapa kwenye gray. Kwenye gray tunaweka hii hapa. Haya, hii block tuicopy, tuiweke hapa, tuisave.
Tuisave hapo ili tuitumie na huko. Kwa hapa una set function zako unaweka hapa unazozijua wewe. Sasa mfano hapa unaweza kutumia block ya close hii hapa. Maana hapa mtu akibonyeza inatakiwa mlete nyumbani. Kwa unaweza kutumia block ya close drawer, yani ya kufunga. Umeona? Kwa hiyo itakuwa kwenye view. Itakuwa hapo kwenye view. Kwenye view unashuka chini kabisa. Utaziona hii hapa. Ni Android X component. Kwa hapa utachukua hii ya close. Kwa sababu home maana yake tunataka sisi tufunge, si tupo nyumbani hapo hapo. Maana yake tupo home. Umeona? Home hivyo. Kwa hiyo hapa utatoka. Utakuja hapo kwenye dashboard. Kwenye dashboard utachukua ile block tu ile copy, utaiweka hapa. Umeona? Hii tutaitoa hii kwamba hii hapa unaona hii ni home, kwa afu hii ni dashboard. Kwa hiyo hapa inataka tuweke dashboard. Kwa utakuja kwenye variable, utashuka chini, utatafuta hiyo dashboard. Utatafuta hiyo dashboard, utaiona hii hapa, ndio utaiweka hapo. Umeona? Utachukua component tuweke kwa ujumbe. Umeona? Utaselect hapa ki message kwamba hapa ni dashboard. Umeona? Haya, pote utafanya hivyo hivyo. Sasa tusipoteze muda, video ikawa ndefu. Kwa hiyo utasave, utarun. Baada ya kurun hapo utainstall, uta open. So kisha open utaona hii hapa imejitokeza ile menu. Kwa hiyo utaibonyeza, utaona zimetokea namna hii. Sasa hapa utaona mpangilio wake umekaa ovyo ovyo, lakini hizi ni hatua za awali, ni hatua za muhimu unazotakiwa kuzielewa. Kwa hiyo tutajifunza huko mbele kuseti nini? Kuseti muonekano mzuri, wanaita UI and hooks. Yes. Kwa mfano sasa tubonyeze hii dashboard hapa. Utaona tukibonyeza dashboard utaona kametokea ka message kwamba umekubali kubonyezeka. Umeona? Yes, sasa utaona rangi haijabadilika. Sababu gani haijabadilika rangi hapa? Hii rangi haijabadilika sababu rangi niliyoweka inafanana sana na hii. Kwa hiyo hapo unaweza ka-change. Unaweza ka-change na rangi ikaonekana. Sasa tukija tukibonyeza hapa kwenye home utaona inajifunga hivi pap. Umeona? Pap. Yes. Kwa hadi hapo tuko sahihi. Kwa tukutane na somo lijalo, tutasoma namna ya kuweka zile menu za hapa chini. Tumeshajifunza kuweka menu hizi za hapa, tumejifunza kuweka menu hizi za hapa hizi. Umeona? Pia tumejifunza, tutakuja kujifunza namna ya kuweka menu za hapa chini. Sasa tukishamaliza hizi menu za hapa chini, ndio tutaanza sasa database ili tuende haraka haraka. Asante.